Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni Hot Data 24 na huu ni mwaka 2025 ambao of course umeanza hot kweli kweli, na I hope uko na furaha na vibe ya hali juu sana, na leo na kusogezea moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuchanganya vitu vya watu sana sana sana, haswa ambao wako kwenye industry ya music, kuanzia ma artist, lakini pia mpaka fans ambao wamekuwa wakifuatilia au ma artist wakubwa sana kutoka hapa 255. So hii ni baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kujikuta yupo kwenye chati za Rolling Stone au sio bana, moja kati ya platform kubwa ambayo of course imekuwa ikitoa mara nyingi orodha ya nyimbo kali za Afropop ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mwaka husika. Na huu bwana mwaka 2024 ambao umeweza kupita, jarida la Rolling Stone of course imeweza kutoa the 40 best Afropop song of 2024, ambapo huu bwana wameweza kuandika "From Tems to Taylor Swift", au sio bwana, this year best in Afrobeat, lakini pia akaandika Amapiano, Cop Kid Kel, lakini pia and more, akimaanisha humu kuna Bongo Flava na miziki mingine. Aziona kwamba wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sana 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 ndani ya huu mwaka bwana, of course wameweza kuwepo hapa katika hii list, na hii imetoka siku chache tu, na of course wameweza kuiposti hawa Rolling Stone. Wa kwanza akishika ni Tems kama kawaida, lakini pia humo ndani kuna Rema wa pili, lakini pia kuna Taylor Swift kwa ngoma tofauti tofauti ambazo of course imeweza kuwafanya wakaweza kufanya vizuri, lakini kitu ambacho kimekuwa very excitement ni kuweza kuona kwamba fundi kutokea hapa 255, artist kutokea hapa 255 ambaye of course si mwingine bali ni Diamond Platnumz kuweza kuingiza ngoma yake ya Komasava, moja kati ya ngoma ambayo of course imeweza kufanya makubwa sana ndani ya mwaka 2024, imeweza kumpa platform kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuingia kwenye jarida la Rolling Stone na kuwa ni ngoma ambayo imeshika top 20 katika ngoma kale humo ndani. Nakumbuka humo ndani bwana kumeweza kucomprise ma artists kutokea kipande cha Afrika tu. So hii ni moja kati ya blessing kubwa sana na of course imeweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mziki umekuwa very serious na imekuwa ni biashara ambayo inazidi kuexcel siku hadi siku au day by day. Lakini Diamond Platnumz hajaweza kuishia hapo, ni kama vile huu mwaka 2024 aliweza kuamua kuweza kunyoosha kweli kweli, kwa sababu tunaona katika kila platform ambayo inahusika na masuala ya kimuziki imeweza kutoa listi zake na Diamond Platnumz ameweza kushika namba moja kuanzia Boomplay, nyimbo za Tanzania zilizosikilizwa zaidi mwaka 2024. Tunamwona Diamond Platnumz anaongoza na nyimbo yake ya Mapozi ambayo of course ina takriban wasikilizaji milioni 29.8, lakini anayofuatia ni Jay Melody Baridi milioni 18 na Diamond Platnumz tena Komasava milioni 18. Tunaishia hapo, tunaenda tena kwingine ni wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi mwaka mzima YouTube 2024 ni Diamond Platnumz tena anaongoza, ambaye of course ana watazamaji milioni 440. Anafuata Rayvanny ana milioni 182.3, anafuata Zuchu ana milioni 168.5, anafuata Harmonize ana milioni 159.7, lakini wa mwisho huku ni Nandy milioni 55. Humu ndani kuna Alikiba, kuna Marioo, kuna Jay Melody, kuna Jux, kuna Mbosso Khan ambao of course bado sijawataja, lakini pia kuna wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi mwaka mzima audio mwaka 2024. Wa kwanza ni Diamond Platnumz ana milioni 36.3, anafuata Marioo ana milioni 37 31.6, alafu anafuata Harmonize ana milioni 23.7, anafuata Zuchu milioni 21.3, anafuata Mbosso milioni 17.6, anafuata Jay Melody milioni 16.8, anafuata Jux milioni 15.9, anafuata Alikiba milioni 13.3, anafuata Rayvanny milioni 13, anafunga D Voice ana milioni 12. So hichi kitu bwana kinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutendea haki huu mwaka wa 2024 ambao tumeweza kuuacha. So ni nini to expect ndani ya mwaka 2025, makubwa gani ambayo anakuja nayo? Kumbuka kubwa ambalo ameanza nalo 2025 ni kuweza kusaini deal na Showtime Promotion kutokea Nigeria featuring Olamide Baron ambaye huyu ndo CEO wa mchongo mzima na Baroni Inc ambaye of course ameweza kusaini multi million dollar deal la tour ambayo inaanza 2025 hii rasmi katika nchi tofauti tofauti. So yeye bwana Diamond Platnumz yuko about the time kwa kuweza kusign deal hili zito ambalo of course inaenda kumwingizia fedha nyingi sana. Wewe mwana Hot Data 24, comment hapo chini unategemea nini kutoka kwenye kiwanda cha muziki na kwa Diamond Platnumz na kwa wasanii wengine tofauti tofauti ndani ya mwaka huu 2025. Afu next video tutapita nayo kuweza kujadili zaidi Kuhusiana na muziki kiujumla. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe wa Hot Data 24 kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Chao chao.